Pata habari na mastori kibao ya town, usisahau kusubscribe kwenye chaneli yetu The Minute TV, kisha bonyeza alama ya kengele kupata taarifa zaidi.
Rangi, nimependa picha ilivyo, nimependa kuona Ebitoke amebadilika, nimependa kuona Tanzania inafanya filamu za kutisha sasa. Nimependa kuona picture ambayo inaniambia huu ni utofauti. I really like it. Yeah.
Ungepata nafasi ya kushiriki, nafasi gani ambayo wewe ungeipenda zaidi?
Ile ile ya Ebitoke. Ni mng'oe nikae. Ile ile nisingeenda mbali.
Tumemshuhudia Meena Ally pia akiwa amefanya baadhi ya movie. Kuna movie ilikuwa inaitwa Ndoto za Kitaa. Imeishia wapi hiyo?
Haijaisha, ipo.
Mtu ambaye anaweza kuipata labda akiangalia.
Unaweza ukaipata YouTube kupitia account ya Bongo Woods Pictures. Just search Ndoto za Kitaa ambazo tayari nimejisajili za mtandaoni, ambapo kukiwa kuna auditions nje, basi na mimi wananiona kwa angalieni. So nimejaribu kujisajili kwenye platform tofauti, so maybe baadaye inshallah Mwenyezi Mungu akisaidia pengine naweza nikapenya huko.
Yes, kuna vitu vyovyote ambavyo kwa Tanzania vinakwamisha, tutegemee movie nyingi kutoka kwa Meena?
Tegemeeni movies ambazo sio hata za Kitanzania, tutegemeeni Meena ndani ya Hollywood. Utangazaji, hiyo ni kazi yake A, kazi yake A ni utangazaji. Lakini vile vile at the same time Meena ana vipaji vingi, so anajaribu kuonesha. Mtoto kabla ya kusimama lazima aanguke kwanza. At some point tumejaribu kusimama, tukaanguka, tukawa tunatambaa, tukarudi kutambaa, tunaendelea na kila kitu ambacho Bongo Movie imepitia ilibidi ikipitie ili kufika hapa ilipo, na itabidi ikipitia hiki cha sasa ili kufika inapokwenda. So mimi nafurahia na tunapoelekea.
Yes, kuna vitu vingi sana ambavyo Bongo Movie huwa wanavilalamika hasa kwa upande wa watangazaji kwamba huwa hawapei nafasi kubwa kama ambavyo kwenye music industry inavyotokea. Vipi, kuna lolote ambalo unaweza kuchangia hapo?
Naamini binadamu hatupewi nafasi, tunaitengeneza. Kabla ya mziki kufanya vizuri kulikuwa kuna mziki ukifanywa, na ndio maana watangazaji wakaona kuna mziki, okay sawa, basi tutengeneze vipindi vinavyohusu mziki. Kama Bongo Movie ni nzuri na inaelekea pazuri, yupo mtangazaji kama wewe ambavyo unafanya sasa hivi hapa, ataona okay, hizi movies zinafanya vizuri, ngoja nishiriki, ngoja nitengeneze kipindi cha hiki kitu. So I don't see kwamba kuna mtu apewi nafasi, lakini nachoona mimi ni kwamba tunatakiwa tuzitengeneze nafasi. Sisi kama wana Bongo Movie, sisi kama wana media, tuzitengeneze wenyewe, kwa sababu hata mziki ulianza mziki ndio zikaja interviews kuhusiana na wanamziki, la sivyo kusingekuwa na wanamziki. So be good, you know, do good stuff, na watu watakuja kama wewe hivi, watatufanyia interview.
Ya, nafurahi kupata majibu mazuri ambayo of course sikuyategemea. Wewe ni mdau mkubwa sana wa Moja Kubwa. Ulijisikiaje siku ile Fiesta imeahirishwa?
Moja Kubwa ndio nilifurahi nayo. Nimeenjoy sana, na Clouds FM bado ni moja, itabaki kwa hivyo siku zote, no matter what, itabaki kwa vile. Umeniuliza siku ile,
Ulijisikiaje siku ile baada ya kupata taarifa kwamba
nilijisikia vizuri sana kwa sababu mimi ni very very positive person. Nilijisikia poa tu, yani just kwa sababu maisha yana matuta haimaanishi ameacha kwa maisha yale yale. You understand? Just because barabara ina matuta haimaanishi imeacha kwa barabara, bado ni barabara na bado utatembea, utavuka, you'll walk. It's okay. Na naamini mimi nasemaga siku zote, the best thing that can ever happen to you is rejection. Kitu kikubwa kinachoweza kuwahi ama kizuri kinachoweza kuwahi kukutokea ni kukataliwa ama kufeli ama kukosa sehemu fulani. Hicho ndio kitu kikubwa, kwa sababu hata wewe mwenyewe ambaye unazungumza na mimi sasa hivi, usingekataliwa na watu fulani, usingefeli, usingekuwa na nguvu ya kuja kupambana hapa, usingekuwa na nguvu ya kuendelea sasa hivi. Lazima ukutane na doubt, lazima ukutane na failure, ndio na wewe utanyanyuka useme okay, sasa naenda kufanya poa zaidi ili nionyeshe hawa watu mna uwezo. So failure is part of life. Failure is positive, it's beautiful. Yaani lazima ufeli, lazima ufeli ndio ufanikiwe, huwezi fanikiwa siku zote. So it's okay, mimi nimeichukulia positive, nimefurahi sana. Nimefurahi kuona Clouds imezidi kuwa familia ya karibu zaidi, tumezidi kupendana, vitu kama vile vinatutengenezea ukaribu zaidi. So I'm really happy na nasubiria tu Jumatatu kurudi kazini niendelee na maisha mengine na ndugu zangu wana Clouds. Lakini sisi bado Kitu ambacho ni moja kubwa sio Fiesta tu, ni Clouds Media Group. 20 years mwakani tunatimiza, sisi ni moja.
Hongera sana, umejibu vizuri sana, umedesa.
Nimedesa
Yaani ulipitia usiku kwamba leo utakutana na maswali kama haya.
mimi mtu takuaga na maneno tu time zote. Popote pale.
Neno la mwisho.
Asanteni kwa kuangalia hii video. Karibuni sana muangalie Sema Movie. Karibuni sana msupport vya kwetu, karibuni sana msupport vya Kitanzania. Whether ni movie, uimbaji, comedy, support it. Support that thing. That's it. Ili ututengenezee platform ya sisi kuja kusupport wewe pia utakapofika nafasi fulani. So
Bwana, mimi naitwa Bonish David Neni The Minutes TV, nilikuwa na Meena Ally. Thank you.
Kupata habari na mastori kibao ya town, usisahau kusubscribe kwenye chaneli yetu The Minute TV, kisha bonyeza alama ya kengele kupata taarifa zaidi.